Crazy Rocket now available on PMBet.
Lakini hii sio huduma ya mapambo. Hii ni huduma ambayo mashabiki wa Simba wanapaswa kuishi kwa vitendo ili lengo ambalo limekusudiwa la Simba Sports Club kujipatia mapato yake liweze kufanikiwa. Maana yake ni kwamba kuanzia sasa wana Simba tunapaswa kuishi kwenye Simba Mastori pamoja na Simba Bando. Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mwenyekiti wa klabu ya Simba, baba yangu Murtaza Ali Mangungu.
Asante sana. Na kushukuru sana, lakini umetumia jina ambalo sikutegemea kama ungetumia. Umesema mimi baba yako wakati wewe unajua ni Makonde. Mheshimiwa Waziri, sahibu yangu Dr. Damas, maana wewe mwenyewe unapenda kuweka D Ndumbaro, labda mimi nifafanue tu, ile ni Daniel Ndumbaro. Kwa hiyo watu wengi ambao hawajui ile maana ya D nukta ni Daniel. Katibu wetu mkuu wa Baraza la Michezo Bi Neema Msitha, kaimu mtendaji mkuu Bi Grace Chambua, lakini ameninong'oneza pale, Chambua ile ni ya jina, usifikirie kwamba mama yake ana ring kwenye kidole chake. Vijana msichangamke sana. Wajumbe wa bodi wote mliokuwepo, nadhani kwa reference nzuri ingewezekana mngesimama, maana wanachukua hivi vyombo vina muonekano mliopo pale. Namuona CPA Isa Masud, Dr. Muba, yuko Dr. Kita, yuko Mheshimiwa Shangazi, yuko dada yangu Biasha, lakini wadau muhimu naye ndugu yetu Dr. Luhago yupo, lakini pia bwana anayepiga picha ananizuia nisione wengine, lakini niseme tu kwamba mmewakilishwa, lakini wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba wote waliokuwepo hapa na wale ambao wanatutizama kupitia kwenye vyombo vya habari, ndugu zetu wanahabari ambao mmeweza kuwakilisha hapa, lakini niseme tu kwamba tunathamini sana udhamini wenu pamoja na udhamini mlionao. Nadhani kama nimemuona mdhamini mwenzetu mwingine Sunderland yupo. Basi umerudi bwana, watu wanasubiri kuona vitu vizuri katika msimu huu. Na niseme tu kwamba tunajipanga. Mheshimiwa Waziri, umekubali kuja kushirikiana na sisi katika jioni ya leo, tunafarijika sana, lakini mbele yako naomba upokelee shukrani zetu kwa serikali, na shukrani hizi zitizame vizuri wenzetu wa Vodacom ambao wamekubali kushirikiana na sisi kwenye kudhamini timu, lakini kwenye kukuza michezo. Udhamini wao unaelekea zaidi kwenye eneo la youth program, kama alivyosema CEO kwamba wanatoa karibu shilingi milioni 300 na zaidi, lakini pesa hizi zinaweza zikaongezeka, itategemea na nguvu ambayo wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba ambao wataiunga mkono kampuni ya Vodacom kupitia product hizi ambazo tumesema. Lile ambalo mkurugenzi wa Vodacom amelisema, vilabu vingine waje, watakuja wao, kazi yao kuiga. Vingi ambavyo tumevianzisha wameiga, na sisi hatuoni kwamba ni jambo baya. Wacha waendelee kuiga, lakini tunachotaka sisi ni maendeleo. Tuna mengi ambayo nilitamani kuyasema yametangulia kusema, lakini si vizuri kuyarejea. Niseme tu kwamba tutatoa ushirikiano wa kutosha. Wanachama na washabiki wa Simba siku zote wamekuwa mbele katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na uongozi katika kuleta maendeleo, lakini pia ni watu ambao wanauelewa mpana katika ukuaji na ukuzaji wa michezo. Mwisho kabisa, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kuja kushirikiana nasi.
Na ahadi yetu kwako, tunajua zimetajwa timu nyingi hapa. Zamani ulikuwa mwanachama wa Simba, sasa hivi najua bado uko na maji maji. Tunatoa wito kwako na wanachama wote wa Simba tuendelee kutunza na kuilinda brandi yetu. Hili litatusaidia kwenye kukuza na kuongeza wigo wa udhamini, lakini wigo na udhamini ndio utatusaidia pia kuweza kukuza. Tunaona kama wametambulishwa wachezaji hapa na wengine tutaendelea kuwatambulisha. Tunajipanga upya kwa ajili ya kuanza tena msimu na mashindano yajayo tukiwa na nguvu, na tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya huko awali. Kwa kumalizia, nikukaribishe uje kushirikiana na sisi. Sasa sina hakika kama atakuja katibu mkuu wa BMT kwanza alafu akukaribishe, lakini nizingatie tu protocol iliyokuwepo na kukaribisha sana. Asante sana.